Mimi niko tayari kwenye kila kitu, kumove on, kuachana na familia yako, kuachana na mke wako, lakini tatizo linakuja. Vipi kuhusu damu yangu? Vipi kuhusu mwanangu? Mimi siwezi kukaa mbali na mwanangu, imenishinda. Nimeshindwa kabisa kuishi mbali na kijana wangu. Endapo mtaniruhusu mimi kuwa karibu na mwanangu, ama mkanipatia mwanangu nikaondoka naye.
Mombek, hilo jambo tumeshazungumza mimi na wewe. Mke wangu hawezi kukaa mbali na mtoto wake. Ingekuwa hilo linawezekana mapema, hata dakika 5 nisingechukua. Ningehakikisha mtoto wako uko naye. Lakini na yeye anaapia miungu yake, hawezi kukaa mbali na mtoto wake. Why? Kwa nini unashindwa kulielewa hilo? Mtoto atakuwa soon, atakuwa na akili, atasema naenda kwa baba. Hebu tuache. Tuache kabla sijaamua kufanya kitu ambacho kinaweza kikasababisha labda jamii isinielewe. Mombek. Why?
Ni kweli, nashukuru. Najua kuwa unamsomesha mwanangu kwenye shule nzuri, unampa maisha mazuri, na mimi niko tayari. Nimekuwa nikisema hilo kuwa niko tayari kumove on.
Unanisaidiaje? Hebu niambie unanisaidiaje ili mke wangu asiwasiliane na wewe kabisa? Nifanyeje?
Kabisa tu mwanangu, nitoke kwenye maisha yenu.
Kwa hiyo wewe unashindwa kunielewa nini? Unataka nifanye maamuzi ambayo na nataka kuyafanya, si ndio? Si ndio unachokitaka Mombek? Mimi nifanye maamuzi yangu, si ndio?
Sikiza nikwambie, kama ni kufa kwa ajili ya damu yangu, mtoto wangu, niko tayari.
Sawa. Sawa.
Aina, aina.